Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali kutoka Amashi TV, usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare uwezavyo. Moja ya vitu vinavyowapa faraja wa Tanzania hususani vijana ni kuona viongozi wao wanakaa karibu nao na kutatua kero mbalimbali zinazowakabili. Hapa mbunge wa Korogwe mjini Mheshimiwa Alfred James Kimea alishiriki na vijana zaidi ya 200 katika kata ya Manundu halmashauri ya mji wa Korogwe kutazama moja ya mechi ya michuano ya shirikisho barani Afrika, ikiwa ni pamoja na kuwalipia viingilio vijana hao, ambapo klabu ya Da Young Africa isafiri mpaka nchini Mali kuchuana na klabu ya FC Bamako, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1.
Mimi Simba damdam, lakini ili nchi yetu tuweke kwenye ramani ya soka Afrika, na naamini Yanga na Simba zikienda mbele tutaendelea kupata zile nafasi nne, championship timu mbili na hii inaitwaje Federation ya wa losers, ndio hivyo Manara alisema yeye, so mimi michezo oye. Okay, kimsingi ndugu zangu nimesema tuje kuangalia mpira kwa pamoja, nikamwambia ndugu yangu Mwarabu kwamba leo watu waingie bure. Kwa hiyo mipira ya leo yote nimeilipia mimi kupitia Mwarabu. Kwa hiyo nimefurahi leo tuko pamoja ndugu zangu.
Mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo, mbunge alizungumza na vijana hao ikiwa ni pamoja na kuwapa fursa ya kuzungumza kero mbalimbali zinazowakabili na kuona namna ya kuzitatua.
Mungu kwa kunipa fursa hii ya siku ya leo ya kuweza kuuliza swali kwa mbunge wetu mpendwa wa Korogwe mjini. Mimi ni mjumbe wa soko la Sabasaba, lakini nina kumbukumbu hapo nyuma wakati mheshimiwa mbunge anakuja kuomba kura, tulimweleza changamoto yetu moja ya umeme kwenye soko letu, lakini tangu kipindi hicho amepata ubunge mpaka leo umeme hatuna, na alituahidi kwamba atashughulikia swala la umeme. Nilikuwa nataka tu kuuliza kujua kwamba mheshimiwa halina umeme limefikia wapi na anatusaidiaje kwa hilo. Asante mheshimiwa mbunge.
Kubwa sana ya mpira, ila kwamba changamoto kubwa tuliokuwa nayo wilaya ya Korogwe hatuna uwanja wa mpira. Ukiangalia ule uwanja wa mpira wa Korogwe Manundu bado ni mdogo. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Mbunge, vijana tupo tunapenda michezo, lakini changamoto ni uwanja. Tunakuomba kwa nafasi yako uliokuwa nayo uweze kutusemea huko bungeni na sisi tuweze kupata uwanja wa mpira.
Mheshimiwa mbunge, niliyo mbele yako naitwa Bakari Ismaili, kwa jina rasmi naitwa Machete. Mheshimiwa, sisi tuna changamoto moja, sisi wasanii wa ngumi. Mimi kama mwalimu wa ngumi napenda kuinua vipaji vya watoto wa Korogwe, lakini tunapata changamoto moja ya vifaa vya mazoezi. Kwa hiyo tunafanya mazoezi lakini vifaa hatuna. Moto iliyokuwepo hii ya ngumi Korogwe nataka ifike mbele, lakini najua mheshimiwa yupo utatusaidia na tuombe ulibebe, na vijana tunakushukuru sana kutumelea leo. CCM oyee!
Niko na vijana wa Majengo. Wakati wa kampeni tuliwaahidi tutaleta umeme kwenye soko la Sabasaba. Sasa hiyo sijui kama unalifahamu
Umeme soko la Sabasaba.
soko la Sabasaba.
Ndio.
Sasa sijui kama unafahamu changamoto ambayo iko hapo.
Naam.
Ninachokuomba kesho upeleke vijana wako wakaangalie changamoto kwenye hiyo soko, alafu nirudie tunatatua vipi hiyo changamoto ya umeme kwenye hilo soko la Sabasaba. Nakumbuka kweli niliahidi watu wanafanya kazi mpaka nadhani saa 12. Kwa hiyo muda huo kunakuwa ni giza na nadhani kuna muda mwingine watu wanaibiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakikishe unaenda kwenye soko la Sabasaba, alafu tuwasiliane na mimi kana kwamba unawapelekea vipi umeme kwenye hilo soko.
Hapo kilichopo
Naam.
ni service line ya kila mtu. Kwa mtu akiamua kulipia service line, kilichopo ni kulipia huduma ya service line.
Okay.
Soko liko hapo.
Kwa umeme umefika, ni mtu binafsi kulipia.
Ni mtu binafsi kulipia, yaani akianza mtu wa kwanza kulipia basi anaongezewa soko, sababu miundombinu ipo hapo inazunguka hilo eneo.
Okay.
Kwa hiyo ni zile nanilitu za mtu binafsi binafsi, kama huyu akiamua sasa ya kawaida anailipia.
Okay. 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 Haya, sasa nimemuelewa vizuri aliouliza swali.
Ndio.
Kuna banda kubwa, kumbuka ile soko, masoko yanamilikiwa na CCM.
Ndio.
Na CCM inachukua kodi kila mwisho wa mwezi.
Ndio.
Sasa kwenye hilo banda kubwa kwenye soko, mtu hawezi kuingiza mtu mmoja mmoja kwa ajili ni banda linatumiwa na watu wengi.
Ndio. Ndio.
Sasa naomba upeleke wataalamu wako wakafanye survey ya kuona namna gani ya kufanya wiring kwenye hilo soko. Alafu mimi nitaongea na watu wa CCM tuone namna gani tunachangia. Na
Ndio.
wewe mpeleke mtaalamu tupate gharama za kuingiza umeme kwenye hilo banda. Sawa sawa?
Sawa, wewe ukitoka hapo na tukaonana.
Tunaweza tukaonana.
Tunaye hapa tutaka pa station. Wewe tutaka pa kalify vizuri. Uniagizie ndio kuamka.
Haya, asante. Kwa jamani, nilikuwa naongea na Kanoti, meneja wa TANESCO. Kwa hiyo kumbe miundombinu ya umeme iko pale. Mtu ambaye anahitaji kuvuta kwenye kibanda chake anaweza. Lakini jamaa aliuliza kwenye banda kubwa ile katikati ya soko. Hilo banda mtu hawezi kuvuta umeme kwenye kimeza chake, ni jambo linatakiwa kuwekwa umeme. Na nafahamu hapa nani ni bodaboda na bajaji kati ya tuliokuwepo hapa. Najua mna jambo lenu. Niliwaahidi kuwaletea kozi tena kwenye ukumbi huu huu. Nimeshawasiliana na watu wa VETA na nimekwisha kuwalipa fedha kwa ajili ya kuiendesha ile kozi bure, lakini nikasema mtalipia tu nini? Leseni, hadi vyeti ni bure. Kozi utasoma bure, leseni utalipia mwenyewe. Nimekwisha kuwalipa shilingi milioni 3 watu wa VETA Morogoro ambao ndo wanakuja kuendesha VETA yetu hii hapa ya Korogwe. Kwa hiyo viongozi wa bodaboda na bajaji muwasiliane na mwenyekiti wetu wa wilaya ili nyewe wenyewe mpange siku gani ni siku sahihi kwa ajili fedha nimekwisha kulipia shilingi milioni 3 kwa ajili ya kuendesha hiyo kozi. Kilichobaki ni nyie uongozi wenu mchaguane wale watu ambao mlisema, mliniambia mnahitaji wasome, mtakutana na mwenyekiti, mtapanga siku gani hao watu wa VETA Morogoro waje kwa ajili nimeshawapa fedha ya mafunzo, usafiri kuja na kurudi, chakula, vyeti na kila kitu nimekwisha kumaliza kulipia. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nimefurahi leo kwa pamoja na nyie. Lakini mtaona namna ninakusaidia kidogo kidogo, sawa sawa. Kwa hiyo utachukua namba ya katibu wa vijana, lakini pia niko na katibu wangu. Simama katibu. Huyu jamani katibu wa mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo utawasiliana kutokana na uwezo wetu tutawasaidia, sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, nikasema leo kwanza ni siku ya furaha, tuje kuangalia mpira, lakini nikasema tuongee haya machache. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki. Nimeambatana na mwenyekiti wa wilaya pamoja na kamati yake ya utekelezaji. Nimekaa nao hapa, lakini wengine wamekosa nafasi, wamekaa kule nyuma. Lichi na Sam ni wasaidizi wangu.
Makofi kwa mwenyekiti.
Kwa hiyo ninawapenda sana, Mungu awabariki.
Naam, nikiripoti kutoka hapa katika ukumbi wa Njovu uliopo Mountain View, kata ya Manundu, halmashauri ya mji wa Korogwe, mkoani Tanga. Ni mimi Elisante Fungameza wa Amashi TV.